Makambi mtaa wa Dumila mwaka 2024. Nitakwenda na familia yangu. Basi huu ni wakati mzuri tena ambapo tunaenda kuingia katika kipindi kingine cha mafundisho makuu ambayo yataongozwa na Pastor Ibrahim Muhololo ambaye huwa anapenda kuitwa Pastor Samuel Muhololo. Basi Pastor anapokuwa akijiandaa kwa ajili ya kuweza kutupatia somo, napenda kuikaribisha kwaya ambayo ipo katika zamu. Na kwa inapokuwa ikijiongea hapa mbele, sote tusimame kwa ajili ya ombi ili tuweze kumkaribisha Mungu.
Mission wajipange.
Basi tuombe. Tunakushukuru mtakatifu, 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 mpendwa Baba mbinguni, kwa kuwa tulikuomba uweze kutupatia ulinzi tulipoanza kipindi cha kwanza cha maofisa, na umeweza kuwa pamoja nasi. Tazama, huu ni wakati mwingine ambao tunaingia katika kipindi cha pili cha mafundisho makuu. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kutupatia kicho na usikivu ili tuzidi kuelewa na kuweza kuyatendea kazi yale ambayo tunafundishwa. Ndivyo niombavyo na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Makambi mtaa wa Dumila 2024. Mama nipe tano, umekumbuka vizuri. Wengine wote wanakula sembe. Makambi mtaa wa Dumila 2024. Bado kidogo. Makambi Dumila 2024. Wow, Bwana wabariki. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi hii tulivu nzuri ambayo Bwana ameendelea kutupatia. Na mimi hapa nimesimama mbele yenu kushiriki na ninyi mambo machache muhimu ambayo tutakuwa na mafundisho ambayo tumependa ama tumezoea kuyaita mafundisho makuu. Na fundisho letu ambalo tutakuwa nalo katika makambi haya ni mawili. Moja linasema, na ni fundisho kongwe kubwa katika ulimwengu wa kiimani wa Kristo, Waislamu kwa wapagani, na linasema kwamba je, wafu wako wapi? Na hatutajifunza kama mlivyozoea kujifunza siku nyingi. Awamu hii tutajifunza tofauti kabisa kabisa. Lakini la pili itakuwa ni kukua katika Kristo. Tuone mtu anapokuwa amekua kama mtoto anavyokuwa, tunatofautishaje kwamba huyu amekua na ambaye kinyume cha kukua ni kufanya nini? Kama hakui, miaka inaongezeka ila hakui, huyu amefanya nini? Huyu amedumaa. Kwa hiyo tutaangalia mambo haya mawili tuone jinsi ambavyo Mungu amekusudia katika kambi letu tuweze kujifunza. Na leo tunaanza na utangulizi lakini wa muhimu kuhusu hali ya wafu. Hali ya wafu. Mtu anapokufa anaenda wapi? Na siku hizi kuna misemo mingi mtu anapokuwa amekufa. Kuna misemo mingi ambayo watu tunaitumia. Msemo wa kwanza ambao nimezoea kuusikia unaitwa alale mahali pema wapi? Haya, msemo wa pili mmoja hapo mzee wangu. Msemo wa pili, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lifanye nini? Okay, msemo mwingine huku, karibu mzee wangu. Bwana amempenda zaidi. Sisi tulimpenda, ila Bwana amefanya nini? Amezidi upendo. Amezidi upendo mpaka akamchukua. Haya, huku upande huu. Upande huu huwa tunasema nini mtu anapokufa? Na nyie mnajua. Hata kama si ninyi lakini mnawasikia. Tumeshasikia alale mahali pema peponi, Bwana amempenda zaidi, Bwana alitoa, ametoa. Karibu nyuma, karibu. Ametangulia mbele za haki. Okay, asante. Naam. Apumzike kwa amani, asiteseke, si ndio eh? Apate kiyoyozi, mambo yawe vizuri, sija kahangaika kule. Haya, mwingine mbele hapa. Wa mwisho pengine. Tunaisikia hii misemo ni maarufu sana. Hapa mbele. Karibu. Naam. Oh, asante sana. Sasa ninaomba niwe yule karani wangu yuko wapi? Yule mwenyekiti wangu, sio karani wangu, mwenyekiti wangu. Ninaomba uiandike. Naomba uiandike, tutafute karatasi uiandike hiyo misemo, halafu tuwe tunapitia mmoja baada ya mwingine. Kwa sababu ni misemo maarufu. Si mnaona kwenye televisheni, wapi wapi, vyombo vya habari, mpaka wanatuma na salamu, si ndio? Salamu za kumbukizi. Tulitamani uendelee kuwa pamoja na sisi, lakini Mungu alikupenda zaidi. Umepata kalamu eh? Sasa wa kwanza ni upi? Niliosema mimi. Alale mahali pema peponi. Yes. Alale mahali pema peponi, hiyo ni namba 1. Namba 2, kule kuna mzee wangu amesema jambo pale. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina lake libarikiwe. Na hiyo iko kwenye Biblia, si ndio eh? Yes. Namba 3, fikiri mzee wangu hapa. Ulisema tulimpenda, Bwana amempenda zaidi. Unaandika eh? Okay. Kuna mwingine pale alisema alale kwa amani, si ndio eh? Apumzike kwa amani, asiteseke, apumzike kwa amani.
Ametangulia mbele za nini? Mbele za haki. Ya, mbele za haki. Kuna mwingine amesema kitu kingine ba. Yes, kazi ya Mungu haina makosa. Asante sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Okay? Mwingine, karibu mzee wangu. Hebu mumsaidie kuongeza sauti nisikie vizuri. Ni wimbo eh? Unasema yani wale anaowakuta kule akawasalimie. Akawasalimie kule, si ndio eh? Okay. Sawa sawa. Tunamtuma salamu akawasalimie wale waliomtangulia. Akina Nyerere na wengine wazazi wetu wengi wale. Mwingine hapa wa mwisho hapa katikati hapa. Tumesikia maneno mengi hapa nyuma, labda kwa wanakwaya. Hapa mbele, karibu nyuma kule. Tumuombee safari yake asipate ajali. Maana tunaposafiri tunaomba tusipate ajali, tufike salama, si ndio eh? Tunamwombea awe na safari njema ya kwenda mbinguni marehemu. Okay. Niliona kama mnanyosha. Eh? Naam, wewe mwenyewe. Asante, asante sana. Asante. Inaonekana wewe unasikia sana mambo mengi eh? Tunamweka kwenye nyumba yake ya nini? Nyumba ya milele. Asante sana. Umenikumbusha jambo zuri. Kuna mwingine alinyosha tena hapo. Karibu dada. Sasa hiyo si baraa hiyo. Huyu atakuwa ni mwovu kuliko kawaida. Lakini huwa tunayatumia kweli haya maneno, si tunatumia mazuri matupu. Maneno ya kuteseka pia huwa tunayatumia eh? Lakini kuna ambao huwa wanajua huyu lazima anaenda kuteseka, si ndio eh? Ya, ni kweli. Karibu mama. Okay, sawa sawa. Tunamwombea Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Okay? Sasa ni mengi, okay? Hapa mmeisha. Hapa mmeishiwa eh? Mlikuwa na machache. Hapa mmeishiwa. Karibu nyuma. Karibu. Sasa mic itabidi tuwe nayo. Sijasikia, naona wamecheka, tunishirikishe na mimi kucheka kunaongeza siku za kuishi. Sisikii kabisa. Nyie mnaocheka wa mbele hebu ongezeni na nyie. Paka. Sasa viwanja wapi? Huku huku chini. Kule vinauzwa? Au ni vile vya kugawa bure bado? Kuna madalali kule. Akatushikia viwanja. Okay, nimesikia kule Marekani kuna kanisa ambalo mchungaji alisema ameoneshwa, ameongea na Mungu, wamewasiliana na Mungu, yeye ndiye dalali wa viwanja mbinguni. Kwa watu wana square mita moja kama ni 200,000, unataka 20 kwa 20 unazidisha, unampa mchungaji. Wewe kiwanja mbinguni kinakuwa tayari. Ukishanunua wataanza maandalizi ya kujenga, unakuwa unampa hela yeye kule wanakujengea. Wanakujengea, wanakujengea. Siku ukienda unakuta nyumba yako ya vyumba vitatu na sebule na dining iko sawa. Okay, karibu mzee wangu. Sherehe yake ya mwisho. Ya, na tunaambiwa tuna sherehe ngapi? Tatu, si ndio eh? Ya kuzaliwa huwa tunasherehekea, si ndio? Mtoto anapozaliwa kama huyo mtoto mdogo. Na ile ya ambayo wanasema inaweza ikawa au isiwe, maana si wote wanaoa na kuolewa, si ndio eh? Alafu kuna ile ya mwisho ambayo ndo inaitwa ni sherehe ya mwisho ya kufa. Na iko misemo mingi sana. Sasa ninaomba mwenyekiti wangu nipe hiyo karatasi. Naomba nipe hiyo karatasi. Umeandika yote? Bado kidogo. Kama umeandika mengi tu nipe. Nipe hayo hayo kwanza. Tuone haya mambo ambayo yameendelea katika ulimwengu huu, na sisi ni sehemu pia ya ulimwengu huu huu, na wakati mwingine hata sisi mara nyingine tunayatumia. Hapa kati yetu kuna mtu hajawahi kufiwa? Kuna mtu hajawahi kufiwa hapa? Nafikiri hayupo. Mimi mwenyewe nimeshafiwa na baba yangu miaka kama mitatu iliyopita. Hapa katikati nimefiwa na kaka yangu Tunafiwa na wapendwa wetu, tunafiwa na watoto, tunafiwa na ndugu wa karibu, tunafiwa. Na hisia ya kufiwa ni kubwa. Unapofiwa, wakati mwingine hata mimi mchungaji ambaye nakuwa ninawatia moyo wengine waliofiwa, nikifiwa yale yale maneno niliyowatia moyo wengine yanaweza yasifanye kazi kwangu kabisa, si ndio eh? Unapofiwa, ile hisia unaona ni wewe peke yake ambayo unaweza kuielewa. Kila naye kwambia unaona kama naongea vitu ambavyo havipo kabisa. Kwa hiyo kifo ni kwa nini kinatuumiza ndugu zanguni wanadumila? Ni kwa sababu haikuwa sehemu ya uumbaji. Uumbaji uliokamilika katika Mwanzo 1 aya 31, Biblia inasema Mungu aliona na kila kitu ni chema sana. Aliridhika na uumbaji wake mwenyewe. Kazi ya mikono yake akaridhika. Kwa hivyo Mwanzo 1 na Mwanzo 2 inaonesha dunia kamili kabisa. Na hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia tuishi. Kifo kikaja kama mvamizi ambaye hakutegemewa. Katika Mwanzo ile sura ya 3, maelekezo ambayo Mungu aliwapa ya wazi mazuri kabisa. Wanadamu kwa sababu walipewa uwezo wa kuchagua, wakachagua tofauti. Na mara nyingi tunamlaumu sana Eva. Kwa nini alichagua vile? Alichagua tofauti. Alipaswa kuchagua tofauti, namna nyingine sio ile. Tunamlaumu sana. Na mtu mmoja alimlaumu mpaka akaenda mbali akasema ni bora ningekuwa mimi. Maana ningekuwa mimi nisingefanya hivyo. Mchungaji alipokuwa anasikia hiyo habari akasema okay. Akamtengenezea na yeye mazingira yanayofanana kidogo na yale ya Eva. Akamwalika pale nyumbani. Akatengeneza, akaweka hotpot 3. Hotpot ya kwanza akaweka pilau. Hotpot ya pili, si mnapenda nyama watu wa Dumila eh? Nyama. Akaweka nyama. Hotpot ya tatu iliyokuwa katikati ya pili nyama, huku ya katikati pale akaweka aliweka panya. Akaweka panya. Kwa hiyo zile hotpot zote zikawa zimefunika. Na akamuita pale akasema mimi ninaondoka kidogo, lakini wewe unikute tu naendelea kula. Ila uchukue kwenye hotpot ya kwanza na hii ya mwisho ya katikati uiache mpaka nikirudi. Kwa hiyo akaondoka. Yule jamaa akafungua zile alizoambiwa kwanza, akafungua ya kwanza pilau. Akafungua ya pili nyama. Akasema kama mwanadamu tu, kama ameniruhusu hizi alizoniruhusu ni tamu hivi, hii pilau nzuri na hizi nyama nzuri, hiki ambacho ameninyima, amezuia mpaka aje, kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni kitamu kuliko vingine vyote. Ngoja nijaribishe. Hata kama sitakula, lakini nifungue tu nijue, ili kwamba nile nimeshaweka vipimo kwamba hiki ni kitamu zaidi kuliko vingine, niweke nafasi tumboni. Na aliambiwa asifanye nini? Asifungue. Alipofungua, panya ameshazidiwa na hewa. Alipofungua tu, ila anafungua hotpot, si tunafungua hivi. Amefungua tu, anatoa, angalie, panya karuka, piu, kakimbia. Panya alipokimbia anaanza kuhangaika, mchukua mrudisha, hawezi tena. Unaweza kumkamata panya kwa mikono? Hawezi tena. Sasa na akaenda kujisalimisha mlangoni, ili akija tu aanze kujieleza. Yule mchungaji akacheka sana, akasema nilifanya hivi kukuonesha kwamba hata wewe ungekuwa Eva ungefanya vile vile. Ndipo ilipomjia akilini kwamba kumbe kila mmoja anaweza akakosea. Halo? Kila mmoja anaweza akakosea. Usimtegemee mtu yoyote. Mwanadamu yoyote yupo katika uwezekano wa kukosea, kwa sababu ana uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 3 mwanadamu akachagua vibaya. Alipochagua vibaya, Mwanzo sura ya 4 matokeo yalichochagua sura ya 3 kikatimia. Mtoto wake mwenyewe wa kuzaa akamuua mtoto wake wa kuzaa. Yaani ndugu wawili wanauana, watoto wa baba na mama mmoja. Huo ulikuwa ni msiba mkubwa sana ndugu zanguni, mkubwa mno. Kwa hiyo kuanzia pale Mwanadamu tumepitia matukio mbalimbali ambayo ni ya kuhuzunisha, ya kupoteza wapendwa wetu, kwa sababu tayari tupo katika uwezekano wa kufa. Na kwa sababu hiyo, kama sehemu ya kujifariji, ndiyo maana tumekuwa na misemo hii baadhi ambayo tumeiorodhesha na ambayo mingine tunayoijua. Ni namna ya kujifariji, kujaribu kuonesha kwamba ingawa jambo hili limetokea, lakini kuna namna nyingine nzuri zaidi. Shetani alifanya hivi, mkila hamtakufa, si ndio? Mkila hamtakufa, bali mtakuwa kama nani? Tusome Mwanzo sura ya 3. Tusome Mwanzo sura ya 3 tuone kile ambacho shetani aliwadanganya, na hiki ndicho tutajifunza kwa ukubwa wake katika vipindi vyetu hivi, ili tuone kile ambacho Mungu anataka. Mwanzo sura ya 3, niwaoneshe jinsi ambavyo akina dada, akina kaka, akina mama, akina baba, hata sisi tunadanganyika hivi hivi katika namna tusiyoitegemea. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sasa sikilizeni ndugu zangu wanadumila, kuna maswali ambayo hapana sio jibu na ndiyo sio nini. Mmeshawahi kuyaona maswali kama hayo? Hapana sio jibu, halafu ndiyo sio nini? Sio jibu. Ila ili ujibu inabidi ujieleze kidogo. Unaulizwa swali ambalo ukisema hapana hapana, ukisema ndiyo hapana. Yaani swali ambalo kila unalojibu inabidi uongezee kitu kingine. Hilo ni swali la mtego mkubwa. Na ndilo hili swala liulizwa, mmeambiwa msile matunda ya miti yote ya bustanini. Kwa mfano, wanakwaya niwaulize kwamba mnao wimbo wa Kiswahili ambao unazungumzia marori, magari ya marori. Mnao wimbo wa Kiswahili ambao unazungumzia magari ya marori. Si mtasema hapana hatuna? Si ndio eh? Kwa sababu au mnao, nisije kwa hili mnao unazungumzia marori, ni mafuso, manini, mnao. Kwa mtasema tu hamna. Hilo ni swali jepesi. Lakini mnaulizwa kwamba wewe ni Mwadventista wa Sabato? Ndio. Ambaye unakula wewe ni Mwadventista Msabato. Waadventista wa Sabato wanakula nguruwe. Wewe ni Mwadventista Msabato, si ndio? Yeye anavyokumba nakumbuka Waadventista wa Sabato wanakula nini? Nguruwe. Sasa inabidi mueleweshe, utofautishe. Mimi ni Mwadventista wa Sabato ndio, uko sawa, lakini siri nini? Siri nguruwe, au siabudu waliofanya nini? Waliokufa. Sasa unapojieleza pale katikati, anachukua pointi zingine, mnaanza kuzungumza. Mnaanza kuzungumza. Sasa hawa wameambiwa, mliambiwa matunda yote ya miti yote ya bustanini msile. Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote. Unaona swali hilo? Sasa inabidi hawa waanze kujieleza, hapana, matunda ya miti yote tumepewa chini yetu wenyewe, lakini ni mti mmoja tu ndio tumeambiwa tusifanye nini? Tusile. Anaanza kujieleza. Na niweke mtunza muda yuko wapi? Sasa tutaongeza kidogo tu. Tutaongeza zingine 5 tu kidogo, sababu bado tupo wachache. Tutakuwa na mgawanyiko mfupi. Kwa hiyo sasa jambo lingine lilipofika hapo ni la kuanza kujieleza. Alipojieleza, akajieleza, akajieleza, shetani akachukua maneno yake mwenyewe akaanza kuyageuza. Ninawatia moyo marafiki zangu wanadumila, msijadiliane na shetani, kwa sababu hamna uwezo wa kumshinda nani? Shetani. Ana akili kuliko sisi wote tulioko hapa. Ana uzoefu katika vita kuliko sisi wote tulioko hapa. Amepambana tangu na Adamu. Wakaja kina Metusela akapambana nao, akina Enoko, wakaja akina Danieli akapigana nao, akapigana mpaka na Yesu mwenyewe. Pale jangwani Yesu amefunga siku 40, wanapambana, lakini Yesu akashinda. Wakaja wanafunzi wale wa awali wote wakapambana naye. Wakaja wale waanzilishi wa vuguvugu la matengenezo wote wakashindana. Mpaka karne ya 19 Vuguvugu la marejeo anashindana nao. Sisi wa juzi juzi hatuna uwezo wa kumshinda shetani. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda shetani ni kama neno linavyosema, mkimbieni nani? Shetani, msijadiliane naye. Kama ni mapepo, kemea. Usijadiliane nayo, unaanza kuyauliza ametoka wapi, kwa hiyo mmetumwa na nani, yatakuchonganisheni hapa kanisani, hapata ashikika. Linaanza kusema ili pepo limeletwa na mzee wa kanisa. Na wewe kwa bahati mbaya mzee wa kanisa juzi kweli mlipishana kidogo. Tayari pepo linawachonganisha. Linasema huyu mama mkwe amefanya hivi na hivi, linawachonganisha kanisa zima, hamueleweki. Usije ukafanya mazungumzo na mapepo. Shetani ni wa kukemewa na kumkimbia. Haleluya. Ni wa kumkemea na kumkimbia. Sasa kwa sababu hatukuwa na muda mrefu leo, tuanze tupitie maneno machache alafu tuweke msingi kwa ajili ya vipindi vitakavyofuata. Alale mahali pema peponi. Biblia katika kitabu cha Mwanzo Mhubiri 9 aya 5 ambayo wote tunalifahamu vizuri, linasema kwamba sisi wote tulioko hapa kwenye mkutano tunajua tutafanya nini? Tutakufa. Jamani, kuna mtu hapa anafikiri hata kufa? Kuna mtu hapa? Wote tutakufa. Ingawa mimi ninamuomba Mungu nife mwishoni kwa sababu nina kazi kubwa ya kuhubiri. Ni wahubiri, ni wazike karibu wote nyie, mimi niwe mwishoni. Kwa sababu nikifa mimi atahubiri nani ndugu zanguni? Ninabidi Mungu atupe muda ili tuweze kuhubiri neno, watu watoke gizani waingie katika nuru ya ajabu. Haleluya. Ya, nimekuwa nikimwomba Mungu anicheleweshe sana sana nishuhudie mazishi ya watu wengi hapa. Hata hivyo kwa sisi wa Kristo kifo sio tishio, si ndio? Kifo sio tishio. Heri wafu wafao katika nini? Wapumzike baada ya tabu, kwa sababu wale wana ujira asubuhi njema watafufuliwa. Kwa hiyo kifo sio tishio kwa waumini. Sasa alale mahali pema peponi ni kwa nini? Ni kwa sababu inafahamika kwamba mtu anapokufa kule kuna mambo yanayoendelea mazuri na mabaya. Kuna wanaoteseka motoni, kuna wengine wanachukuliwa kupelekwa mahali fulani purgatory, baadaye wanachukuliwa wanaenda mbinguni. Ndio maana wanasema alale mahali pazuri, kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa na mahali pabaya kule anapoenda kufa. Kwa hiyo anapokufa ni kama hafi kweli kweli, ila anabadilika. Shetani alichosema, alisema mtakuwa kama nani? Mungu anakufa jamani? Mungu anapatwa na mauti. Kwa hiyo alikuwa anasema ninyi hakuna kitu, hata hamtakufa, mtakuwa tu kama Mungu ambaye hapatwi na mauti. Mwanadamu alipokufa, shetani akabadilisha tu mfumo kidogo. Akasema mnamuona kama amekufa. Mmezika mgomba. Si huwa mnasikia eh? Hajafa, mmezika mgomba. Yeye yuko kwenye kona la nyumba anawaangalia. Na usiku atakuja wagongee, aombe maji ya kunywa na kiu na chakula, si ndio? Si ndio jamani? Mnajifanya kama sio Wasukuma jamani. Hamna Wasukuma hapa. Haya ni mambo yetu tunayajua vizuri sana. Tunayafahamu vizuri. Kwa hiyo yuko kwenye kona tu anakuchungulia. Shetani alisema mtu hata kufa kabisa. Kwa hiyo mtu anapokufa anakuwa kama amebadilishwa kidogo, na anabadilishwa, tutajifunza mambo mazuri, msichelewe. Anabadilishwa na kuwa kwenye ubora zaidi ya ule wa mwanzoni. Ndio maana nitawapa story kesho, muda umeisha, nitawachekesha kesho. Kesho mje na stress zenu, nitaziondoa kesho. Nitawachekesha vizuri kesho. Ndio maana ukipita makaburini unajisikia kama jioni jioni hivi giza limeanza, kama nywele zinasimama eh? Si ndio? Yaani ukiona nywele zinasimama ujue wewe bado sana. Yaani wewe bado ni Mkristo ambaye yaani wewe bado ni mchanga, tumekubeba hapa. Kama nywele zinasimama ukipita makaburini. Ni kwa nini zinasimama? Ni kwa sababu tayari unajua kwamba mtu akifa ana uwezo mkubwa zaidi kuliko ule aliyokuwa nao. Yaani ana nguvu, ana utisho, anaweza hata kukumeza, si ndio eh? Au anaweza kukulaani akakufanyia jambo fulani. Kwa hiyo hawa anakuchungulia, yani mtu hajafa kabisa. Ndio maana ukipita makaburini jioni unajisikia kama nywele zinasimama. Hata kama simu inaita unaibonyezea huko ndani usiongee. Upite pyu uondoke, si ndio?
Ndio maana shetani alichokifanya, na hiki hakiathiri watu tu wapagani, si watu gani, hiki kinaathiri kila mwanadamu. Kila mwanadamu ameathirika kwa sehemu fulani. Ndio maana ya masomo haya tunakumbushana, tunajifunza, tunatiana moyo. Na leo nilikuwa ninawapa huu msingi kwamba kifo ni halisi na matukio yaliyopo katika kifo ni mengi, na tunapata uzoefu katika jamii yetu. Kwa hiyo mtu anaposema lale mahali pema peponi, anafikiri kwamba mtu akifa bado amebadilika tu muundo, ila anaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunamuombea ili Mungu asije akamwadhibu. Kwa hiyo tunamuelekeza pia Mungu cha kufanya. Mungu ufanye ufanyavyo, lakini huyu alale mahali pema, si ndio eh? Si ndio maana yake hiyo? Tunamuelekeza Mungu cha kufanya nini? Cha kufanya. Na nikiwapeleka mbali zaidi, tunampangia Mungu kazi. Kama anayempangia mtu kazi, kati anayepangiwa na anayepanga, nani ni boss? Anayepangiwa, anayepanga. Mnaona tatizo linapokuwa kubwa zaidi. Hicho ndicho shetani anachotaka. Ili Mungu tumweke kwenye mfuko, shetani aonekane yeye ndiye mtawala. Jambo la pili ambalo anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, ilipo katika Ayubu, tutalijadili kesho tuone Ayubu akiongea haya alikuwa kwenye hali gani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lifanye nini? Libarikiwe. Bwana amempenda zaidi, ile ndilo baya zaidi. Bwana amempenda zaidi. Sisi tulimpenda na Bwana amezidisha nini? Upendo. Na Bwana akizidisha tu upendo kwako unakufa. Hicho ndicho shetani anachosema. Yaani jitahidi Bwana msipendane sana. Kwa sababu mkipendana unafanya nini? Ni afadhali upendane na shetani maana utaishi. Unaona shetani anachosema eh? Kwa hiyo maisha ili uyafurahie inabidi uwe muumini wa shetani. Ukitaka uyakatishe mafupi uwe muumini wa nani? Wa Bwana. Unaona tatizo lilipo zito sana. Ndugu zangu, mnaliona eh? Kubwa sana. Kwa hivyo ulimwengu mzima unajiandaa kumchukia Mungu ili uishi. Na kinyume chake, kwa sababu shetani hana uwezo wa kutoa uhai, hana uwezo wa kutufanya tuishi. Kinyume chake sasa, badala ya kudhani tunaishi ndio tunafanya nini? Tunakufa. Hili ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo zito kabisa, kwamba upendo kwa Mungu ni kujihatarisha. Ila ukipendwa na shetani umejiwekea mazingira mazuri, mazingira salama. Na lingine ambayo tunafahamu hilo, alale kwa amani. Okay. Kazi ya Mungu haina makosa. Hili ndio tulimalizie. Haya ya kuaga wapendwa, kuaga na kununua viwanja huko, nafikiri wenyewe watu wanakuwa wanajifariji tu. Kama unafikiri utanunua viwanja, si utunze hela, kwani viwanja vitaisha? Wewe tunza, utaenda ununue mwenyewe. Kwanza madalali si ni waongo sana. Unaweza ukauziwa kiwanja cha mwingine. Kwa hiyo itunze uende ununue mwenyewe. Lakini sisi Waadventista wa Sabato tunaomwamini Mungu na kuamini Biblia, katika Yohana 14 aya ya kwanza na ya tatu amesema, msifadhaike mioyoni, maana mimi Yesu ninaenda wapi? Kuandalia mahali. Majumba yameandaliwa mazuri, sisi hatulipii chochote. Yesu ameshalipa. Na anasema nitakuja tena nifanye nini? Niwachukue ili mimi nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kwa sisi tunaomwamini Mungu hatuhangaiki kutuma pesa za kununua viwanja. Jambo la mwisho, kazi ya Mungu haina makosa. Mungu, mtu akifa, hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja eh? Mtu akiishi, hiyo ni kazi ya nani? Si ndio shetani anavyosema? Mtu akifa ni kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini mtu akiishi ni kazi ya nani? Si ya shetani, si ndio maana yake? Maana yake kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ndiyo amemuua. Hii ni kazi yake. Hili ni jambo lake. Lakini tunajua Mungu hahusiki kabisa. Na katika wiki hii tutajifunza, hahusiki kabisa na kifo cha mwanadamu. Yaani Mungu anachohusika yeye ni kutufanya turejee, kuturejesha na yale matokeo mabaya ya kifo. Lakini kifo cha mwanadamu kimesababishwa na mwanadamu mwenyewe kwa kuchagua vibaya. Kwa hiyo katika juma hili tutapata uzoefu, tutapata visa, tutabadilishana mawazo, tuwasaidie marafiki zetu, tusaidiane na sisi wenyewe, ili kwamba mtu anapokuwa anasikia habari za kifo asije akatetemeka na kuogopa, kwa sababu Bwana ndiye mpaji wa uzima. Tusimame tuombe.
Tusimame tuombe. Na tunapoomba haya mambo, ndugu zanguni, ninashawishika kwamba tuwe tuna wale mnaoweza kuandika, mwe mnaandika ili muweze kuwa mnawasaidia wengine. Kambi la mwaka huu liwe tena tofauti na kambi la mwakani, la mwakani liwe tofauti tena na kambi lingine, na hiyo ndiyo maana ya kukua katika Kristo. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa mwanzo huu na utangulizi wa masomo haya. Tunaomba utusaidie tuweze kuelewa kwamba wewe ni mpaji wa uzima na shetani ndiye chanzo cha vifo na majanga na mateso yote yanayoendelea duniani. Tupatie amani, tupatie furaha, tuneemeshe katika makambi haya, tujifunze na tupate furaha kamili ya Kikristo ili tukulaki mawinguni tukiwa tumekamilishwa, na tukingali bado tunaishi hapa duniani tuishi kama mwangaza wa wengine, tuwafariji wanaofiwa, waliokata tamaa, wanaouguza. Tunapowatembelea waone mwangaza wa tumaini katika macho yetu, ili wafurahie kwamba Mungu wewe bado unawajali. Tusaidie katika vipindi vinavyoendelea, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi Bwana awabariki.
Hello?
Hello? Hello? Hello? Dumila Juu kwaya. Hello? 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 Hello?
Alitaka kumwona Yesu na asiweze. Alipanda juu ya mti amwone Yesu. Zakayo ushuke mtini, wokovu leo. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka. Wengi leo wanafanana kama Zakayo, wameshindwa kumwona Yesu, wamo dhambini. Sauti ya Yesu yasema, toka dhambini, usisumbuke na dhambi, wokovu leo. Wengi leo wanafanana kama Zakayo, wameshindwa kumwona Yesu, wamo dhambini. Sauti ya Yesu yasema, toka dhambini, usisumbuke na dhambi, wokovu leo. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka. Zakayo shuka shuka mtini, Yesu akuita. Wokovu leo nyumbani shuka haraka.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni vipindi vya kugawanyika. Ndoa kongwe na ndoa changa watakaa upande huu hapo. Kwa leo watakuwa wamechangamana, lakini baada ya hapo ratiba zitakaa vizuri. Alafu wale wa miaka, wale vijana wadogo wa ambasada ambao wanaishia miaka 24 watakaa upande huu hapa. Wale wa 24 mpaka 35 watakuwa kwenye gari lile pale. Wale wagane na wajane watakuwa pale na Pastor Mshitu watakuwa pamoja nao. Nadhani wamekamilika. Kwa hiyo tunaomba tufanye haraka tugawanyike, muda umeshaenda sana. Asanteni, Mungu awabariki.